Unaona kila mwezi wanachinja mbuzi. Kwa mwaka ni mbuzi ngapi? 12. Kwa wale mwankubwa 12. Alafu agreement ya wale watu, ng'ombe ngapi kwa mwaka? 3. Ya Disemba ile kubwa, na mwezi wa 8 na ya mwezi wa 4. Halo? Sasa niposa kama utabomoa yale madhabahu ya wale wazee, hakuna siku utafuga mbuzi. Hakuna siku utafuga hata paka. Atakaye kokona mariva, wewe atakuwa jirani. Nasikia chairman? Kokona. Kokona mwe hama. Unanielewa sasa? Nashangaa mwinjilisti. Hata ukuwe na mbwa, mbwa haiwezi kaa kwako. Inakutime. Itaenda hata ilale uko dembwa. Na asubuhi itakutime tu ya saku yasikira kaona kwa kitanda cha bonya ngada. Nuko ijibonya kwamba ilalanya na hivi buke na ikugoro hii hata kana ni manyage nyumba panga cheni yako iko ha. Lakini ukiangalia hii miguu utaona hii jamaa hajalala hapa. Na inakutime. Bwana sio sana. Hata ufanye ujanja ati uifinye ati yabe sela. Hakuna. Kwani kuona imedalala. Unanielewa? Sasa yale madhabahu usipoyaelewa, na kama unaona hata unaona huduma hii nilipambana mpaka madhabahu za kwetu zikayeyuka. Haleluya. Haijalishi watakuita majina, lakini wanajua wamebaki zero. Na ukitaka kuelewa mambo ya madhabahu, wale waliokuwa marafiki, kama umeingia katika kusema kuna madhabahu, hakuna mtu mtasikizana. Hata mbele nyumbani mtasumbuana. Yule kwa madhabahu keko mpaka tamu hata niko mwachaki bona. Pura boka kwa madhabahu ndio kubanga abantu basabi. Maana ndio hivyo. Ndio. Lakini nilisimama, ndio mimi wanaeleza nyinyi kila wakati. Nilisimama ili hata Taita iweze kuokolewa, kwa sababu madhabahu imemaliza watu. Mahali kuna saini za madhabahu. Unaona sasa huyu hapa mbele, huyu mzee si babake alikuwa ni kuhani. Lakini Gideon waambia Lola, vele nikisha tesa. Wana ukaso na rabarababababa nyingi. Kwa nini shida hii? Unajua kuna kitu moja mimi nilikuwa naeleza watu. Kuokoka ni kuzuri sana. Lakini kama kuna madhabahu, kama kwenu kulikuwa kunaitwa watu wachawi, kama kulikuwa watu wa kurua kireti, kama kulikuwa watu si wanyeshavua, kulikuwa si na madhabahu gani ya kina babu inatajwa huko, hata kama hujayaona lakini unaisikiaga. Na hata kama unaisikiaga, hata kama hujasikia, lakini uangalie katika familia yenu uone kuna roho ya kujinyonga katika hiyo ukoo, ujue madhabahu, kuna madhabahu inazungumza. Uone kuna machizi kwa hiyo ukoo, uone kuna watu wa kujiua na sumu kwa hiyo ukoo, uone kuna mansolo. Sio kama unanielewa? Uone kuna madhabahu zingine tena ni mansolo, lakini si ati haolewi na si kwamba hazai, atazaa watoto 7, lakini kila mtoto na baba yake. Jua hapo kuna madhabahu inazungumza. Bwana sio sana. Na ni maisha magumu.
Sio kitu rahisi. Tulikuwa nacheka na kijana wangu jana. Mwambia wewe unakuja juzi, unakuja kusalimiwa na mtu. Haleluya. Jamani, tumshikilie huyu Yesu. Yaani mtu amekufungia na amekunasa. Maana si alikunasa ukiwa mdogo. Unajua nini? Kama ni mchanga alichota, kama ni mavi alienda nayo, kama ni nywele alienda nayo. Kwanza wakati ya mbeleni mndu kafa, unachaguliwa mtu mmoja ndio anakuja kunyoa watu kwa hiyo ukoo. Unafikiri usipofundishwa neno la Mungu ukang'ang'ana na kutoa hiyo nywele kwa mapango, unafikiri utafaulu? Unaweza kuwa unaandikwa kazi na kila wakati unakosana na tajiri. Ujue kuna kitu kinazungumza katika madhabahu za kwenu. Bwana asifiwe sana. Maana kama ni elimu, kama ni kazi, kazi koneko na milungu. Unanipata? Hata kama ni ndoa, mlifunga harusi, mlifunga na miungu. Ndio unasikia wanawake wengi wamefunga harusi, eu chazi kana pete ndeiko, yala gani? Hata certificate ndeiko. Nilikutana na kesi nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Maana leo wanafanyaga tu sababu ni maitia ikotishia fungula ndada na certificate kindo ni mfukoni le gaba. Leo mchazi kana njumwecha haiko na nde kuna mndungi wingirie hicho chumba hakuna. Kwacha kotia dada pele dada kwabe ni kwabe lega haina kulega ba peteia. Hai mwana maitia kwa nchezera kwa ifunya kwa u hao ilienda. Unanipata? Sasa madhabahu mpaka kufundishwa mbombo ndio kuelewa. Una kumbe ni madhabahu. Ah, kumbe ni madhabahu. Ah, kumbe ni madhabahu. Na ndiposa unakuta wale watu wa pande ile, hata ukimshuhudia unajua atakuangalia atasema kwa chila sana, lakini bado ndio kufiki. Kwa sababu gani? Bado hujawapita kwa kichwa. Haleluya. Bado ndio kumemtetemesha. Maana hata mkareda kino mizi mrabu lali ya ushikadi kwa lala kema che katika jina la Yesu ninarudisha kwao. Na pengine ni luchwa lwacha lukadungwa haki ndio nyitu. Ile nini ya nini ya bundi imekuja kachoma ama ya kuku imezungumziwa maneno imekuja kadungwa hapo. Sasa tutaweza kwa sikia katika jina la Yesu nirudisha kwao. Hata kulamu mkufu mashikadi kwenda gocho kwa gocho yande nyumbani. Na kama anataka kukuja kuenjoy na kuja mbele baada kulale lomba kwa huu nimbekoka na boba. Hai boba kwa ki chikala moja kwa kishinde hechi. Hechi chenje sinde kema iko. Ichenji he. Na anafanya sinini zake hapa, switch yake unasikia vile inapiga kelele. Anataka kukujaribu, kweli wewe umeokoka? Je, wewe uko juu ya hawa bado uko chini? Chini. Na damu ya hawa watu kama ni chakula yao ya miungu zao, toka. Bwana asifiwe sana. Kama ni maombi yao, toka. Maana maombi kabobya kesho na shabani. Na wakishafika katikati na metavingire ushaba wakala. Oke mwange katukutesi. Oke ngena nani. Oke mafuri. Oke sijui mwaichwe. Oke sijui ani. Oke sasa hata kama mmekula nyama, mmekula na wale wa jamaa. Unanielewa?
Na kama mmekula na wale wa jamaa, kama ni ya Disemba, wameshajua mwezi wa 4 wewe unaenda. Ani, si umekula nyama za watu. Bwana sio sana. Unanielewa? Na ndiposa unakuta, unajua mimi kama utaelewa, sikia mimi nafundisha mambo ya madhabahu. Mambo ya madhabahu niliyapitia na yalitutesa. Yalitutesa. Hivi mpaka saa hii kuna watu wanakujaga, ana mimi niko karibu kwa barabara. Ai, wala kwa cheo. Na mimi wanawababaishaga. Saa ingine tena na foil ni ile overall yangu naianika hapo. Ai, pale bada mwana bonya na power. Bwana sio sana. Wewe nafikiri mtu anakuja kukuangalia badala akuletee hata kakoti kangi kirashuke rashuke kuje magora kubula. Mndu achana magangachi. Kwa hiyo magangachi menani menau. Basi wacha na magangachi. Vipande kama ni vidadu ochege na kwa manvi. Vina. Ai, ola mwana wa mwana kwa chana marasimio. Tamukufinikiraki. Okeni maji. Okeni kamwaka mchuvia. Ah. Atoko kosinde kora makorosha mlungo kura makorosho wo patre mapema. Makorosho wako patre haya. Au mlungo kura simio kapata sasa isi hata atero ndava hatuna ndizi tungezitoa wapi? Bwana sio sana. Atero ndava ndedi abo makanga chikwaza seshi mbewe yakaiya humu. Nisiko nkindo ni alimonia. Lakini Bwana akatulinda. Haleluya. Bwana akafanya nini? Na kitu cha muhimu ni kuvumilia. Paka wanapiga kelele vile uJesu akonde kumsigano ko bambenyi babenda Tanzania bende logo shogo shubiche na kagora haleluya boru bantu ya bele niki kama na tikiti kusende kuchangie kwenje. Wafikiri ni wa ambia hata kama mko na tikiti, hata kama mfanye nini, lakini Yesu wangu hachanganywi. Haleluya. Sasa kama utakubaliana na huyo Yesu ambaye hachanganywi, unaona hapa nani Gideon analia, nasema vile hii ni shida iko. Na wao malaika kwa chenzera vekeli ni mtakatifu ni mndu boye imbiri ya Bwana na huwa si wose nikona. Kwa napiga story siku moja hapo. Ndio, yani umeteswa. Umetupiwa chawa, chawa unaiweka kwa maji masaa mawili na chumvi na kuitoa inakuangalia hivi hivi. Ona fikiri mchezo. Nikikwambia hivi Yesu Bwana mshikilie wewe shikilie. Yaani masaa mawili tangu na mashika ya babu. Na ukishatoa ati ikipigwa na upepo indahe atakabikiti hapo ya shoka izie kukunywa pa unanipata. Sasa nikikwambia mambo ya madhabahu, jua kwamba madhabahu iko. Haijalishi umeokoka, kwanza ukiokoka ndio umeyachokoza. Na ndio mimi huwa naelezaga nyinyi, kama kusekunde kuvunja madhabahu hata kusekesumbuka. Leka kikunywa keboru maana kweli sana nao. Sasa nasikia mama mwangu. Mama naimenyerera wikare na Mungu. Manyeza kameka hora. Kama hutaki kupiga vita, hii kitu ni wewe mwenyewe.
Sikia kwetu kulikuwa hivi, nilikuwa nasikia sijui nini, wazo nini. Vunja hayo madhabahu. Kisha vunja, panda madhabahu ya Mungu. Sasa ile kitu ambacho kimetesa sasa hivi watu wanavunja madhabahu lakini hawapandi madhabahu ya Mungu. Unanielewa sasa? Maana ukivunja, maana ukiipiga vita ina revenge. Na kama ile mlango umewacha wazi, kama umeipiga vita, kwetu ilikuwa nataka na watu mwezi wa 4. Unanipata? Na mwezi wa 8. Na ilikuwa mwezi wa 4 inaenda na vijana. Mwezi wa 8 inaenda na mzee aliyeoa na atawacha watoto, na mtoto mdogo atawachwa na miezi ngapi? 2. Na huyo mzee anaenda mwezi wa 8. Na huyo mama aliyenyang'anywa bwana, ikifika Disemba ilikuwa hairuki tarehe 10. Yule mama anakuja kufanya nini? Anakuja Na kama maombi yamefanywa na bado hiyo cycle inaendelea, jua kwamba hiyo signal bado haijavunjika, haijatoka. Hata kama mlikuja mkafanya kesha mpaka mlitoa sadaka mkasema mmejenga madhabahu ya Mungu, lakini ikifika Disemba bado mna nduru, jua bado hiyo signal bado iko. Anasifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Halo? Ndio unasikiaga kama ni madhabahu, si mpaka ati nikuwekele mkono. Nikuwekelea mkono haina. Ukitaka kuwekelea mkono haina dhambi. Lakini kwa bema nyakulomba. Je, unajua huyo Mungu anayevunja madhabahu? Mimi ni mtumishi wa Mungu tu na kudirect. Na kuna mambo wewe mwenyewe utakiri wewe mwenyewe. Haleluya. Ni wewe mwenyewe. Maana unaonaga watu wanateseka, tu unaonaga watu wanazunguka kila mahali. Hai, na nasikia yule mtumishi wa Mungu, hai anaona mpaka mchawi. Mimi wanaeleza watu. Mimi sisemi kama hakuna wachawi wako. Lakini kama huyu mchawi wewe mwenyewe huna nguvu ya Mungu kunini? Kuomba. Unakuta weza huyo mchawi. Eh? Sio kama unanielewa? Halo? Sio kama unanielewa? Unanipata chairman? Mchawi ameamua na wako na kamati na wametumana, kama wametumwa kama ni wawili. Wanalehe nenda kuwaje aje kwa nani? Kwa Ezekieli mdeke boru msara meri nani kuwe seri ukakusindikiza kabisa ndukusiku ukabia na jadi ya kuyanya abantu babi wewe kungia kitandeni na wewe bacha watazunguka kaka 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 che paka saa 11 ngukuru kaboni na kochoka yana choka dende. Wewe nafikiri wamesema ngapi? Eh? Sasa kama mwingine ameenda wamepika chakula. Hayo mwangu taleka nikusindikize bwana, haicha. Amesindikizwa. Hii cha mwangu haicha. Naona kiracha sia ndugu kadu nkune ketochi. Haicha neke. Kwani wafikiri tuwaindie naye. Wovikana kabla kabwe. Kuzunguka nyumbani na anya banalala. Paka mwana walimu awadanisha roho. Kwa hivi vina cha Yesu. Lala iloni. Haya. Yeye anarudi ananyamaza. Unajua sasa yeye amejiseti. Kipiga tochi hivi. Kwa maana kama maisha ndo avuka wa. Yeye mwenyewe. Mwaipanga mwaipapa lai. Inaruka hivi. Na jamani yule yule. Hii katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa kufungua mlango kwa la. Jamaa wa kuyanyasha.
Dakika kidogo,